Nakuaje Domokaya?
Na keep up banjo moja verse tatu piga kodi mbili tuachie moja. Domokaya Ferro from the Click Mandavaku. Yeah.
Yeah, another my brother here.
Baba Mandojo kama kawaida wanavaa kufuru huru mpaka kufuru, yani ni maturu turu mahuha, yani ni mziki mzuri kama kawaida. Baba,
Eh bana, nyie ni watu ambao mkikutana mnakuwa na chemistry kali sana. Na one day ago umeposti Domokaya kwenye your IG Instagram, uko na Lady Jaydee pamoja na Mandojo, mnaimba ngoma moja Knock Knock kali sana ile. Hivi inakuwaje ukikutana wewe Lady Jaydee mnakuwa na chemistry gani?
yani ni vocal tu. Yani unajua tukikutana na dada yetu, unajua Lady Jaydee ni mtu anayependa kuimba, Mandojo na Domokaya ni watu wanaopenda kuimba na ni dada yetu wa muda mrefu, ni mtu wetu wa muda mrefu. Kwa hiyo tukikutana, unajua ni furaha na kuimba ni furaha pia, na ndio maana ulikuwa unaona tunafurahi, tunaimba, tunajikumbushia kitambo hiyo, si unajua.
Brother Domokaya, unapata wepesi gani kufanya collab na Lady Jaydee? Maana one year ago umetoa naye chupa moja kali sana, ngoma inaitwa Like You. Ni moja ya ngoma kali sana. Wewe ukaribu na Lady Jaydee na wepesi wa kufanya naye kazi unakuwaje? Maana sio wasanii wengi tukiona wanafanya naye kazi.
Lady Jaydee niseme ana marafiki zake. Na mwenyewe kila siku anasemaga mimi bwana huaga nafanya kazi zaidi na marafiki zangu. Kwa hiyo nadhani mimi pia ni mmoja ya kati ya marafiki wa Lady Jaydee, na mimi mwenyewe ni rafiki yangu, one of my best friend. Ananialikaga, tunaalikanaga hata misosi kama hivyo, naenda napikiwa na ugali mmoja wa kibabe. Tunatisha, tunaenda na mabanjo, tunaimba sana. Sometimes hata tunaimba sio hata lazima tuje turekodi, tunaimba tu kwa sababu yeye ni mtu mwimbaji mzuri, ana unique vocal ukilinganisha na waimbaji wengi wa kike, ana vocal ya tofauti sana Lady Jaydee. Na mimi ukiangalia uimbaji wangu na style yangu ya music ni tofauti sana, iko very unique. Kwa hiyo tunajikuta tu tuna chemistry ambayo nikiwa na idea nikimwambukiza akifanya na yeye inakuwa inatokea kali. Hawa hata yeye akiwa na wazo akituambukiza na mwenzangu hapa tukilichangia, lazima ngoma inatoka tofauti, kwa sababu tunakutana watu wa muziki. Ni mwanamuziki mzoefu, sisi ni wanamuziki wazoefu, tumedumu kwenye muziki kwa muda takriban miaka ya kutosha na tuna experience ya kutosha, tunajua tunachokifanya. Kwa hiyo ni rahisi yeye kutuelewa na sisi ni rahisi kumuelewa, kwa sababu tayari tunajitambua wote ni watu ambao tumeshakuwa watu wazima, tunaelewa tunachokifanya. Ndio.
Ni ugumu upi ambao unaukumbuka ulitokea katika kufanya kazi na Lady Jaydee?
Hakuna ugumu wote. Labda kama ugumu ni foleni ambayo tulikutana nayo wakati tunataka tumuwai kumpitia kwenda kufanya naye video, lakini tulimwalika studio pale Temple Records kwa Tuzidadi na alifika kwa wakati na akafanya vocal zake akachapa chap na akarudi nyumbani kwake. Na uzuri alinirahisishia kwa sababu alikuja na transportation yake. Mimi niligharamika labda chakula, nakumbuka wakati anafanya vocal wimbo mwingine kwa Makochari, alienda kuweka vocal ambao wimbo alitengeneza Tony Drizz, lakini ule wimbo ambao tulifanya naye Like You wala hakuna na ugumu wote alioniwekea. Tulifanya mazingira tu mazuri na nikamuuliza angesuggest director gani to shoot naye, akamsuggest Ivan. So nikajaribu nikachukua jukumu la kumtafuta Ivan, nikafanya naye meeting, nikaomba naye meeting, tukakaa naye, tukadiscuss, tukakubaliana bei, then tukapanga siku na kazi ilienda vizuri kama unavyoona, na watu wanaendelea kusupport. Ndio.
Mandojo, 6 months ago mlitoa ngoma moja kali sana, Kanunua Gari. Kwa nini Kanunua Gari?
Ile ngoma inapatikana kwenye albamu ya Domokaya na albamu ya Digala. Kanunua Gari imeongelewa kama mwanamume ambaye amempata mwanamke, lakini yule mke wake anamfanya kama gari, yani anamuendesha anavyotaka. Anachosema yeye ndo anachotaka kifanyike. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Domokaya aliandika hiyo nyimbo na aliniita kwenye kushiriki kwenye albamu yake ya Digala. Kwa hiyo na mimi nilishiriki kwa sababu unajua mimi na Domokaya ni pair. Kwa hiyo ilikuwa ni plani nzuri ya kwake ya album na mimi nilibless kabisa, na ndio maana unaona nikashiriki kwenye albamu yake. Na ni albamu ya moto sana. Kama mtu mwingine hajaiona au hajaisikia, aingie kwenye digital platform zote ipo, ataikutana na Digala na atakutana na hiyo ngoma ya Kanunua Gari. Ataelewa vizuri ndani kimeongelewa nini, kwa sababu ina ujumbe mzuri sana ambao kiukweli hayo mambo yanatokea kwa watu wengi sana. Wakishaoa, wakishamuoa mwanamke basi anaona kama kanunua gari anaweza akalipeleka popote, akalifanya chochote anachotaka. Kumbe sivyo vile, kwa sababu binadamu ni binadamu, gari ni gari. Baba.
Domokaya, narudi tena kwako.
Ndio.
Narudi tena bro.
Njoo.
Umetoa ngoma kali sana na G Nako pamoja na Kanunua Gari. Ngoma zako nyingi sana sasa hivi nasikia produced by Twiz Daddy. Wewe na Twiz Daddy mna chemistry gani?
Twizdadi ndo producer wangu, naweza nikasema ni producer wangu official ninapokuwa solo au ninapokuwa na solo projects. Na Twizdadi ndo nilianza naye safari kabla ya kuanza kuwa na wazo la kufanya album. Nilienda pale kwa Twizdadi, alinipeleka Malkia Karin, alikuwa na wimbo unaitwa Kitoroli, aliniomba nishiriki humo, ndo kafanya naye na wimbo ulifanya poa sana, ambao alitengeneza na sijajua nani alipiga beat, lakini mimi vocal niliweka kwa Twizdadi. Na baada ya hapo nilipenda the way he took my vocals, na niliamini ana kitu ambacho cha ziada ambayo nilitamani kuonana naye tena na tena. Niliona kuna kitu ambacho naweza nikafanya naye. Kwa hiyo nilimpigia simu nikamtafuta tena baada ya ile project ya Malkia Karin, nikakaa naye chini tukaongea, tukaelewana, je, tufanye kazi, tuanze kufanya kazi, tuangalie yote tutafute, mwisho wa siku yeye afaidike na mimi nifaidike. Kwa hiyo tumejenga mazingira ambayo tunafanya kazi ambayo hatuwezi kushindwana mimi na yeye. Na ndio unaona nyimbo kama My Chick ambayo nilishirikiana na G Nako, tukafanya na nyimbo zingine kama hizo Like You ambayo nilishirikiana na Lady Jaydee, tukafanya na wimbo nyingine ambayo hata yeye mwenyewe pia kaweka chorus. Kama unavyojua producer wangu ni mwimbaji pia. Kuna nyimbo ambayo nimefanya na Malkia Karin mwenyewe ambayo nimetoa audio hivi juzi tu hapa, inaitwa Haukuwepo. Bonge moja la ngoma, ni kama mwendelezo wa ile nyimbo yake ya Kitolori. Kaka chorus mimi nimepiga verse mbili, lakini kuna ngoma nyingi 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 ambazo sasa kuna nyingine ametengeneza producer Tony Drizzy kwenye hiyo hiyo album. Album ina ngoma 12. Kuna ngoma kama I Care, kuna ngoma kama Madeni ambayo nilifanya na Linex, Sande Mjeda. Hizo ni ngoma ambazo tulitengeneza kwenye studio ya DM Music ya Tony Drizzy. Lakini baadhi ya ngoma zingine, kuna moja alipiga beat producer anaitwa Jiz wa Jiz Record, Kimara pale ndio tulitumia, lakini vocal alichukua P-Funk. Na pia kuna ngoma nyingine ametengeneza Sijamoka ambayo imebeba jina la album Sijamoka Dream Booth, ambayo inaitwa Digala, ambayo ndio imebeba jina la album. Yes.
Okay, ugumu gani uliupata kufanya collab na G Nako? Maana ile ngoma ilipotoka, ngoma ni kali sana mpaka leo naipenda mimi, naizimikia kinoma. Ugumu gani ulipata ku meet na G Nako mpaka kufanya ile kuingiza vocal zake nini verse chorus kali sana kaua? Ni ugumu gani uliupata pale? Ulitumia siku ngapi kumpata?
Kweli kutumia kipindi, kwa sababu unajua kila mtu ana time zake, kila mtu ana vitu vyake nje ya hapo. Huwezi kujua ratiba ya mtu imekaaje, sio? Kwa hiyo mimi kikubwa nilikuwa natamani kufanya naye na nilimu approach na akaniambia akipata time, maana sometime anakuwa anasafiri na nini na nini. Nikamwambia ukipata time tufanye. So nadhani alipopata time, nadhani au ilikuwa ni muda mwafaka, na sidhani kama alikuwa anasumbua kama alikuwa yuko town. Kwa hiyo alikuja tukafanya tena, ka show love sana. Hata hii idea ya My Chick, mimi wazo langu lilikuwa ni tofauti ya mwendo ambao nyimbo tulikuwa tunaenda kufanya. Hii hata ndo alisuggest twende kwenye mwendo ule, na ndio maana nyimbo imekuwa kama nimeswitch, na mimi ikabidi ni switch nimfuate yeye. Kwa sababu mimi nilitaka yeye aswitch anifuate, lakini ilibidi ni switch kumfuata yeye kwa sababu alisema tukae kwenye mdundo wa hivi. Na producer naye Twizdadi alimuelewa akapiga vile. So ilibidi mimi ni switch kufuata new school kabisa, umeelewa? Na nadhani imekuwa bonge moja la wimbo, na kiukweli G Nako mimi naweza nikasema ni mtu ambaye ana uthubutu mkubwa, kwa sababu watu wengi naona tunakutana nao natamani kufanya naye, brother I respect bana, napenda kazi yako na nini, tujaribu kufanya kitu bana siku moja bro na nini na nini. Lakini soon as unakaa uanze kuwa cheki kwenye simu na nini, unakuta mwingine hashiki tena simu,
Hawaokoti simu.
au ameshatishwa pengine na watu ambao wanamzunguka, anaweza, unawezi kujua. Kwa hiyo mimi nasemaga tu kama hiyo imeshindikana, kwa sababu uzuri sisi wengine tumejifunza kuimba ili tusije tukanyanyasika. Kwa hiyo sehemu ambayo ya kukava ya kuimba unamaliza mwenyewe, sometime unaweza ukarap mwenyewe unamaliza, kwa sababu unaona ngoja nifanye ambacho nilitaka yeye akifanye. Na sometime uzuri wake ni kwamba wanakurudia wenyewe, da bro bana, ngoma hii fulani kali, unamwambia sasa nitaka ni ukae wewe hapo, hiyo verse unaona hiyo unaikubali.
Sana sana ni hao watu wanaozingua na wako chini ya lebo, labda management zao zinawakataa.
Kujua, na mimi simlaumu mtu, ndio maana nasema unapoona mtu anakusumbua unampa time yake, unaendelea kufanya na yako. Lakini nadhani G Nako is one of the realest singer au rapper wa Bongo Flava, kwa sababu wengi nadhani wanakuwa waoga. Mwingine labda wanaogopa kufunikwa, mwingine anaona biashara au management labda mikataba na nini.
Lakini jamaa anaweza kusupport mtu kwa moyo wote. Mimi nampa respect sana na namwambia siku ya tatu, siku moja nimekutana naye akati amefanya ngoma yake na Mapanchi, video alikuwa na shoot, nilikuwa naye. Nikamwambia jamani, mtu mzuri sana, hauna baya. Kwa sababu kweli hana baya na alifungua moyo na tukafanya nyimbo kali kabisa. My Chick, bonge moja la ngoma. Mcheki kwanza juu mpaka chini. Queen of my dream, bonge la pini. Hey, donge la nini, tonge la ulimi. New peace in town, sishoboke yuko na mimi my chick. Wangese nisije wapiga ngeta neck black. Mcheki funga black usisweti. Hana blue tick on IG ila abuluziki na anapenda muziki kweli na faidi. She's on the pick ni kiss on my cheek. Hakipita mpaka midume na track. Wana force number anawapa feki, mtoto wa geti fundi kwa bedo pimi geji. Ukija get box na verse they go dirty. Hatari hatari washikaji wamezima fegi. Hata ukicheki pigo zake sio zile za kwao. Baby was tamara, hana nipa dawa. Hakikata ni kama na kuna nazi.
Narudi kwako Mandojo. Narudi kwako Mandojo bro. Bro, ngoma ya Nikupe ni ngoma ya muda mrefu kidogo.
Yeah. Ndio.
Lakini sasa hivi ndo naona mko kwenye harakati za kuachia video.
Kabisa kabisa.
Kwa nini imechukua muda mrefu sana video kuchelewa kutoka?
Nikupe kiukweli, ukizungumzia Nikupe ina maana tulifanya mwaka 2003. 2003 kipindi kile production nyingi za video kiukweli hazikuwa sawa kutokana na quality za kipindi kile zilikuwa mbovu. Na Nikupe kama unavyoiona, Nikupe ni nyimbo kubwa sana ambayo imefanya vizuri sana kwa muda wote, kwa sababu kuanzia 2003 mpaka leo 2022 na miaka 19. Lakini kila siku unaisikia kwenye maradio na nini. Kwa hiyo tulikuwa tuna deni nayo kama sisi, lakini pia mashabiki walikuwa wanatamani sana siku moja waione kwenye video, au sio? Na ukiangalia sasa hivi mambo mengi yamefunguka, hizi platforms zimefunguka, au sio? Tukaona sio mbaya tukifanya kuzifanyia video, kwa sababu sio Nikupe tu ambayo ilikuwa haina video, ni album nzima ya Taswira ilikuwa haina video. Kuanzia Wanokunoku, Nikupe, Ni Aje, zote hizo zilikuwa zina video. Kwa hiyo tumeanza na Nikupe kwa sababu kwanza ndo nyimbo ambayo ilitutambulisha kwenye game, kwa hiyo tumeipa heshima yake.
Na ni hit song pia.
Ni hit song kubwa sana iliyofanya vizuri sana, yaani ni hiyo ya muda wote. Kwa hiyo kesho ndo inatoka rasmi. Kwa hiyo watu waingie kwenye YouTube channel yetu wa subscribe, kwa sababu tumefungua account mpya ya YouTube channel ya pamoja ya Mandojo na Domokaya. Tunahitaji sana support, watu waingie humo, kwa sababu tutakuja na package nyingi, sio Nikupe tu. Kuna nyimbo zingine zitakuja kwenye ile album video, lakini pia tutakuja na project mpya ya Mandojo na Domokaya, na pia tutakuja na bendi ya Mandojo na Domokaya ambao zote tayari tumeshaanza kufanya recording na tunazo audio baadhi. Kwa hiyo kuna vitu vizuri vinakuja. Wa subscribe pia watu follow kwenye page zetu Domokaya TZ, Mandojo Official, ili wapate updates za vitu vingi vingine vinavyokuja. Baba.
Tumalizie. Sasa hivi tunaona mlikuwa mmekaa kimya kwa kipindi kirefu, mkawa mmepotea kwenye game, lakini mpo, tunawajua mpo, mnaimba, ni wakali sana. Sasa hivi mmerudi na mnarudi kwa kishindo kikubwa, mnaanza kufanya video za way back, mnazirudisha upya, pia mmefungua akaunti za pamoja. Je, mmejipanga vipi kukabiliana na hawa vijana wa sasa hivi ambao wameuwasha moto mjini na nyie ni wa way back huko, unajua mziki umechange, nyie mmejiandaa vipi?
Bana, unajua kiukweli sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu mziki kweli kama unavyosema sasa hivi umebadilika, unahitaji uwekezaji mkubwa tofauti na zamani. Kama hivyo unavyoona Nikupe tulitoa ilikuwa na audio na ikaenda, lakini sasa hivi huwezi kufanya audio tupu labda ikaenda, ni ngumu kwa miaka hii. Kwa hiyo tumejipanga uwekezaji mkubwa, ingalau pia tunakaribisha milango kwa watu wenye nguvu zao, kwa sababu Mandojo na Domokaya ni madini, yani madini ambayo yapo yanangojea tu kuchukuliwa yapelekwe sokoni yakafanyia kazi. Kwa hiyo kama kuna wadau wengine wanaweza wakatushika mkono, kwa sababu tunatumia nguvu zetu wenyewe mpaka sasa hivi. Mandojo na Domokaya tunapambana wenyewe. Kwa hiyo kama kuna wadau wapo wanakaribishwa waje tufanye biashara, win to win situation. Wao watapata na sisi tunapata, au sio? Sisi ni madini kama ninavyokuambia, na madini haya yanangojea tu kuchukuliwa na kupelekwa sokoni. Kwa hiyo vitu vitakuja na tunakaribisha watu waje wawekeze.
Unajua unapotaka kufanya kazi na watu au useme wa biashara na watu na jambo au vision wewe ndo unayo zaidi, aidha yeye haoni au hajui biashara, kama wewe ni biashara unamsanua kwa namna gani, unafanya kwanza, Anaona kinachofanyika, anaona ule ukubwa na thamani ya ile kitu. Then hata ukimwambia sasa weka biashara mezani tuongee biashara, mtu anaelewa. Kwa tuliamua kutumia nguvu zetu wenyewe kwanza, then tunaweza sasa tukakaribisha watu ambao wanataka, wadau wanapenda kushika mkono, tusogee pamoja, wao wapate na sisi tupate. Sababu mikataba ikiwa mizuri, kila mtu ana mwisho wa siku anaondoka nyumbani kafurahi, kacheka mpaka jino la sikukuu, au vipi? Ni hicho tu.
Ngoma ya Nikupe ni kali sana. Wengine labda wameisahau, wengine kama vile wanajisahaulisha.
Ndio wanaenda kwa
Wakumbushie sasa, wapigie kionjo.
Kankamulie maji ya machungwa na kiu.
Nikupe, nikupe nini mpenzi?
Nikupe. Nikupe, nikupe nini uridhike? Nikupe, nikupe nini hani?
Nikupe
Nikupe, nikupe baby.
baby. Baba. Nak nak.
Sikusubiri kumwaga sela kipenzi zame kwangu mswazi kutimba kizazi jeuri maite melody kasi kazi seki cha kusibu tija kwanza zako juzi kati ushasahau fadhila bibia na kuita unasema staki mangapi nimekuseva ta kudundwa nusu kudanja nikikumbuka wanalia alafu natuliziana ni sister kusifia kitabia upungufu unaongea sikuwahi kumnusikuzia naomba laza hataki nikosea kanigazisha zaidi alipojieleza na mimba anavimbisha kitumbo nielewe ndani anakinda kutunza ikwa noma kilichokela kunipa oma kankamulie maji ya machungwa na kiu koba.
Thanks for your time, my brother.